Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 8 msimu wa kwanza simulizi Jasusi ama Gaidi. Katika sehemu iliyopita tulikuwa tumeishia pale ambapo maongezi kati ya Asadi Ismail na Matayo Murumbi au mwite Abu Zala yalikuwa yanaendelea. Na ndipo alipomuuliza kwamba wamekwambia unakuja kufanya nini hapa Tanzania? Akauliza Asad. Wameeleza kwamba nakuja kulipua balozi wa Marekani, lakini kila kitu kuhusiana na mission hiyo nimeambiwa kwamba nitapata kutoka kwako, akasema Matayo. Basi nitakueleza kwa kifupi tu ili uweze kupata picha ya kile ambacho kinaendelea hapa Tanzania. Ni kwamba hapo ndipo tuliishia msikilizaji katika sehemu iliyopita. Kilichoendelea nitakujuza kwa uzuri kabisa katika sehemu hii hapa ya 8 msikilizaji. Tukiwa tunaelekea mwishoni mwa msimu wa kwanza, ambapo mwisho itakuwa ni sehemu ya 10. Au sio bana? Yeah. Mambo yapo kama hivyo. Mtunzi ni Patrick Sike, director ndio na kusimulia mkasa wa kusimua, jasusi, kipelelezi na maisha kwa ujumla. Ndani ya SMX hapo unakuwa unapata simulizi kwa haraka sana. Kama umepata msemo hii kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix, basi ndani ya SMX hapo msimu wa pili unapatikana mpaka mwisho kabisa mwa simulizi tamu kweli kweli iitwayo Jasusi au Gaidi. Tuendelee na sehemu ya 8 kujua nini kiliendelea msikilizaji. Ni kama Marekani wana mipango na mipango yao hapa Afrika Mashariki, na ili iweze kufanikiwa wamelazimika kututumia sisi kwa malipo ya fedha na silaha. Kumekuwa na upungufu mkubwa sana mafuta duniani kutokana na wazalishaji kuweza kupunguza kiwango kwa lengo la kupandisha bei katika soko la dunia. Sababu hiyo ndio imepelekea Marekani kugeukia Afrika Mashariki ambako kuna rasilimali na mafuta kutoka Uganda, nchi ambayo ina akiba kubwa sana mafuta ambayo husafirishwa kwa mabomba kutoka Hoima hadi jijini Tanga hapa Tanzania. Ili kuweza kuyapata mafuta hayo, ilazimu kuliingiza eneo la Afrika Mashariki katika machafuko, na machafuko ambayo yanaweza kusambaa kwa haraka sana kama moto wa petroli ni machafuko ya kidini. Katika nchi hizi tatu, Tanzania, Kenya na Uganda, dini kubwa ni mbili, Wakristo na Waislamu. Hivyo kwa kushirikiana na baadhi ya wanasiasa na baadhi ya viongozi wa dini tuliweza kufanya mauaji ambayo yalileta uhasama mkubwa sana kwa waumini wa dini hizo mbili. Wakaanza kushambuliana wakiwa wanachomeana nyumba zao za ibada na hata kuuana pia. Machafuko haya yalianzia Uganda na kuenea Tanzania, lakini sana tumelenga nchi ya Tanzania na Uganda, kwani ili Marekani waweze kupata mafuta ya Uganda lazima watumie bandari ya Tanga. Hivyo lazima nchi hizo mbili ziingie katika machafuko. Hicho ndicho ambacho tumekuwa tukikifanya hapa Tanzania, na ndio maana nimeondoka Mombasa kuja hapa Tanzania kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda vizuri, kwani misheni hii ni ya fedha nyingi sana, akasema Asad. Hongera sana Asad kwa kazi kubwa uliyoifanya. Nchi kama Tanzania ni nchi ngumu sana kwa watu wake kuingia katika machafuko makubwa kama haya yanayoendelea sasa hivi, akasema Matayo. Ni kweli haikuwa rahisi. Ni lazima kuweza kushirikiana na siasa na baadhi ya viongozi wa dini kuweza kutengeneza mtandao wa kuchochea vurugu, na ndipo tukafanikiwa. Na kwa mara ya kwanza kabisa Tanzania imeingia katika machafuko ya wenyewe kwa wenyewe. Hata hivyo Watanzania hawajazoea kabisa vurugu, kwani kulianza kujitokeza dalili za amani kurejea. Rais wa Tanzania alikutana na Mufti wa Tanzania, wakawa na mazungumzo marefu, na baada ya mazungumzo hayo Mufti akazungumza na Waislamu na kuwataka wasijihusishe kabisa na masuala ya vurugu. Kwa kiasi kikubwa watu wameonekanika kumuelewa na vurugu zikawa zimeripotiwa kupungua sana kwa usiku wa kuamkia leo. Kwa siku ya leo rais alikuwa amepanga kuendelea na mkutano na viongozi wengine wa kidini na Kikristo. Kwa kiasi kikubwa juhudi za kutafuta amani zinaonekana kuanza kuzaa madini, na kazi yetu ni kuhakikisha kwamba amani haipatikani Tanzania ili vikosi vya Marekani viendelee kukaa Afrika Mashariki kwa muda mrefu zaidi, na ili kuvuruga jitihada za kutafuta amani ambazo zimeanza kuonekana usiku wa leo. Tumeamua Mufti wa Tanzania kabomu, akasema Asadi, na Mato akahisi mwili kumsisimuka, akajikaza siweze kuonesha namna alivyokuwa anashtuka. Hii haiwezi kujenga taswira kama kuna kikundi cha watu ambacho kinalenga viongozi wa dini. Unadhani kwamba Waislamu wataamini kwamba ni Wakristo ndio ambao waliamua kiongozi wao? Akauliza Matayo. Usiwe na hofu Abu Zalawi. Nimekwisha jipanga vizuri kabisa na kila kitu kitakwenda vizuri. Kwa hiyo tulifanya ni kama vile kumwagia petroli tu katika moto ambao umeanza kuzimika na moto ukapata nguvu. Tunao watu wetu ndani ya Wakristo na Waislamu pia ambao huchochea vurugu hizi. Kwa mfano, kwa moja ya Mufti wapo watu ndani ya Waislamu ambao watawachochea Waislamu kulipiza kisasi, akasema Asari. Tuachane na hilo, nataka kufahamu kuhusiana na kazi yangu ambayo nilikuja kuifanya hapa, akasema Matayo. Ulichokuja kukifanya huku Tanzania kama ulivyokuwa umeelezwa ni kulipua ubalozi wa Marekani hapa Tanzania.
Tayari maandalizi ya bomu litakaloweza kutumika yameanza. Litakuwa ni bomu kubwa sana ambalo litasababisha uharibifu mkubwa sana. Kuna raia wa Marekani ndani ya ubalozi pamoja na raia wa nchi nyingine waliojihifadhi hapo wakisubiri vurugu zipungue, na wengi watapoteza maisha kufuatia shambulio hilo litakayoipa sababu Marekani kuongeza vikosi zaidi hapa Tanzania. Akasema Asadi na kunyamaza baada ya watu wawili kuingia mle ndani wakazungumza, na walipotoka Asadi akaendelea. Wajamaa waliotoka ni wataalamu wanaounda bomu utakaloweza kutumia kuweza kulipua ubalozi wa Marekani. Akasema Asadi. Kwa sasa hivi ubalozi wa Marekani unaenda na wanajeshi wao walioko hapa nchini. Mpango wa namna utakavyoingia katika ubalozi huo uko namna hii. Kwanza kabisa naomba ufahamu kwamba swala hili linahusisha pia baadhi ya viongozi wa vikosi vya jeshi vilivyoko hapa Tanzania. Na kama ulivyoona wewe mwenyewe wamekuwa wakinipa msaada mkubwa sana. Kutokana na ushirikiano huo, tutatumia gari la jeshi la Marekani kuweka bomu, kisha utavaa sare za jeshi hilo na kuonekanika kama ni mwenzao. Wanajeshi watakuwa na gari hilo watadai kwamba walitekwa na gari likawa limeporwa. Asadi akanyamaza. Wanajeshi watakao kuwa wakilinda ubalozi huo wakiliona gari la jeshi la Marekani hawatakuwa na wasiwasi na wataamini kabisa kwamba ni wenzao. Watakuruhusu kuweza kuingia ndani, kisha utakwenda kuliegesha gari hilo mahala utakapokuwa umeelekezwa. Ndani ya gari hilo utakuwa umebeba watoto ambao utadai kwamba umewaokota tu njiani wakiwa hawana msaada. Ukishaegesha gari mahala utakapokuwa umeelekezwa, utashuka na kuondoka hapo ubalozini ukidai kwamba unawafuata watoto uliowaona wako katika hatari kubwa sana. Endapo kama watakuzuia, unaruhusiwa kutumia silaha kuweza kuwamaliza walinzi hao. Ukishatoka ubalozini hapo utaelekezwa mahala ambako utakuta gari likiwa linakusubiri, na hapo ndipo utakapolipua bomu, na usiku huo huo utaondoka kuelekea nchini Kenya, na siku inayofuata utakamatwa na makachero wa CIA, na baada ya hapo sisi tutakuwa tumekamilisha jukumu letu kwa upande wako na tutaendelea na jukumu letu la kuchochea machafuko, akasema Asadi. Nimekuelewa Asadi, asante sana kwa mpango huu mzuri. Lini jambo litafanyika lini? Mathayo akauliza. Kwa sasa hivi tunaendelea na kutengenezaji wa bomu ambalo tutatumia. Naamini hadi usiku wa leo litakuwa limeshakamilika, kwani kuna vifaa vichache ambavyo tulikuwa tunavisubiria na tayari tumeshavipata. Hivyo basi naamini kwamba hadi usiku wa leo wataalamu wetu wanaounda bomu hilo watakuwa wameshakamilisha kazi. Kesho jioni tukio litafanyika, akasema Asad. Kuna muda mrefu hadi kesho jioni, hakuna chochote ambacho kinachoweza kusaidia kufanya, akauliza Mathayo. Pumzika tu Abu, kwani una safari ndefu sana. Una siku mbili tu leo na kesho za kupumzika, kwani baada ya hapo utakabiliwa na kipindi kigumu sana, akasema Asadi. Nalifahamu hilo Asadi, lakini mimi ni mtu wa kazi, sijazoea kabisa kukaa bila kuwa na kazi yote ile. Nielekeze kama kuna kazi yote ile ambayo naweza kukusaidia, akasema Mathayo. Abu Zara, usihofu, kila kitu hapa kinakwenda vizuri. Wewe tunakuomba tu pumzike hadi hiyo kesho jioni utakapoanza safari yako. Una kazi ngumu mno ambayo inakukabili mbele yako, hivyo tumia muda huu kupumzika. Naomba kutumisha kwa watu wangu kufahamu, kwani wengine wanakuona tu lakini hawakuelewi kwamba wewe ni nani, akasema Asadi na kumchukua Mathayo akaenda katika moja kati ya nyumba iliyojengwa kwa bohari. Ndani ya nyumba ile kulikuwa kuna nafasi kubwa, na katikati ya nyumba ile kulikuwa kuna meza kubwa ambayo ilikuwa imezungukwa na watu zaidi ya 10. Shughuli ya uundaji wa bomu ilikuwa inaendelea. Asadi akaomba wamsikilize kwa dakika chache hivi. Awali ya yote, napenda kuanza ni washukuru kwa kazi nzuri iliyofanyika usiku wa leo ya kumuondoa mufti wa Tanzania. Baada ya kutekeleza shambulio lile, naamini kabisa kwamba sasa hivi vurugu zile ambazo zilikuwa zina mwelekeo wa kuweza kumalizika zitaanza upya. Jambo la pili ambalo nataka kuwajulisheni ni kwamba jana tumempokea mgeni hapa katika kambi yetu. Nadhani tayari nyote mmekwisha muona, anaitwa Abu Zalawi. Anatokea Saudi Arabia. Alikuwa katika kundi la Amari Nazari Brigades. Amekuja hapa kwa kazi maalum ambayo ni kulitumia bomu hilo mnaloliunda nyinyi hapo. Nimeona mtambulishe kwenu ili mfahamu kwamba kazi hiyo inatakiwa imalizike kwa haraka na kesho, ili kesho Abu Zalawi afanye kazi iliyomleta hapa. Akasema Asadi na kumtaka Abu Zalawi kwenda kupumzika, kwani wakati shughuli ya uundaji wa bomu ikiwa inaendelea. Mathayo akatoka na kuanza kuzunguka katika nyumba ile akiwa anasoma mazingira jinsi yalivyo. Na wao wataisoma namba nakwambia. Inakaribia dakika 40 sasa, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Fabian Kelelo akizungumza na Ruby kwa simu. Taarifa ya mauaji ya mufti wa Tanzania ilimshtua sana. Baada ya kumaliza kuzungumza na simuni, Ruby akamgeukia Gosugosu. Rais amechanganyikiwa kwa mauaji haya ya mufti ambaye alikuwa ni mstari wa mbele kabisa katika kutafuta amani. Mauaji haya yameleta wasiwasi mkubwa sana kwa kuongezeka vurugu. Tuliamini muda sio mrefu hali itakuwa shwari, lakini Kwa mauaji haya kuna uwezekano wa vurugu kuanza upya, akasema Ruby. Swali la kujiuliza, je, ni mtu wa imani nyingine ndo ambao alitekeleza mauaji hayo ya Mufti? Binafsi siamini kabisa kama watu wa imani ya Kristo ndo ambao walifanya mauaji haya, akasema Gosugosu. Nakubaliana nawe kabisa Gosugosu, mauaji haya ya Mufti wa Tanzania hayaonekaniki kama na mlengo wa kidini, bali yanaonekana kwamba ni ya kutaka kuchochea zaidi vurugu hili ili Waislamu waamini kwamba upande mwingine ndio ambao uliotekeleza mauaji hayo, na hapo waumini wa dini hizo wataendelea kushambuliana. Mauaji haya yametokea wakati kukiwa kuna kila dalili za machafuko kutulia. Rais alikuwa na programu yake kuendelea kukutana na viongozi wakuu wa dini, na alikuwa ameanza na Mufti, wakakutana wakazungumza, na Mufti akawasihi Waislamu kwamba wasiendelee na vurugu zile. Leo hii rais alikuwa na mipango ya kukutana na viongozi wengine wa dini katika mwendelezo ule ule wa kutafuta amani, lakini kwa hiki kilichotokea sina hakika kama mazungumzo hayo yataweza kuendelea tena, kwani viongozi wakuu wa dini wataogopa kuzungumza na rais kwa hofu ya kuuawa kama ilivyokuwa imemtokea Mufti kwa Tanzania. Hali inazidi kuwa tete, akasema Ruby. Tunahitaji kuongeza juhudi za kuweza kutafuta mzizi wa vurugu hizi. Tukifanikiwa kuweza kuupata mzizi wake tutafahamu mengi sana. Tulimwomba rais atusaidie kupata taarifa za Joshua Rurangwa wa Uganda. Kuna chochote kile ambacho amekueleza? Akauliza Gosugosu. Ndio. Amesema kwamba taarifa alizopewa kutoka Uganda ni kwamba Joshua Rurangwa ametoweka na hajulikani alipo. Wanasema mara ya mwisho kuonekanika nchini Uganda ni siku ambayo machafuko yalikuwa yameanza jijini Kampala. Baada ya hayo hajaonekanika tena wala hajulikani alipo. Na toka wakati huo simu yake imezimwa. Akasema Ruby, yale yale tuliyokuwa tumeyakuta kwa Karim na wenzake. Ruby, nahisi kabisa huu ni mtandao mmoja. Wote wana sifa zinazofanana. Wote simu zao zimezimwa mara tu machafuko yalipokuwa yameanza na wote hawajulikani walipo. Swali ambalo bado hatujalipatia majibu ni je, wanahusika na kwa namna yote ile na vurugu hizi ambazo zinazoendelea Tanzania na Uganda? Akauliza Gosugosu. Hapo ndipo tunapokwama bwana Gosugosu. Tunatakiwa kutafuta kila namna ya kuweza kujikwamua hapo tulipokwama. Nina uhakika mkubwa sana kwamba kuna kitu ambacho hapa ambacho kama tukiweza kukifahamu basi kinaweza kutusaidia sana kujua mzizi wa vurugu hizi zinazoendelea. Akasema Ruby. Hapo ndipo ambapo namkumbuka Mathayo, akasema Gosugosu. Me too. I miss him so much. Akasema Ruby kwamba naye pia amemkumbuka na kuinamisha kichwa akazama mawazoni. Mimi ni mwanajeshi. Nimefunzwa kupigana na kuua. Sina utaalamu mkubwa sana katika mambo ya kipelelezi. Ninachokifahamu mimi ni kushika silaha tu na kupambana. Wewe ni mchawi wa kompyuta na hujabobea sana katika mambo haya ya kiuchunguzi, ndio maana kuna mambo ambayo tunashindwa kuyapatia majibu kama hili hapa linaloendelea sasa hivi. Akasema Gosugosu. Uko sahihi Gosugosu. Utaalamu wangu ni katika masuala ya kompyuta na mawasiliano. Masuala ya kipelelezi sijabobea kabisa huko. Japo nimefanya kazi katika taasisi za kipelelezi, lakini nikiwa kama mtaalamu wa kompyuta. Lazima nikiri kwamba idara ya SNSA japo imekuwa ikifanya kazi zake vizuri na kwa mafanikio makubwa, lakini hakuna mpelelezi mwenye kiwango cha juu ambaye anaweza kukaribiana na Matayo Murumbi. Akasema Ruby. Ruby, hakuna ubishi kwamba tunahitaji sana msaada hapo kwa hapa tulipofikia. Na msaada pekee ambao tunahitaji kuupata sasa hivi ni Matayo Murumbi. Akasema Gosugosu na ukimya ukapita, alafu Gosugosu akasema, Ruby, tunafahamu mahala alipo Matayo Murumbi na unazo namba za simu za mtu ambaye anaweza kutusaidia kutuunganisha na yeye. Mpigie, muombe atuunganishe na Matayo, tuzungumze naye. Tumueleze hali halisi jinsi ilivyo sasa hivi hapa nchini. Ruby, naweka Matayo Murumbi akifahamu kile ambacho kinaendelea hapa nchini hivi sasa, lazima atakuja. Akasema Gosugosu, na Ruby akafikiria kidogo na kusema, Gosugosu, unachosema ni cha kweli kabisa. Ngoja nimpigie yule mwanamke ambaye alinipigia akajitambulisha kwamba ni mke wake. Akasema Ruby na kuchukua simu yake akatafuta namba za Najima akapiga, lakini simu yake haikupatikana. Akapiga mara ya pili, jibu likawa lile lile, Najima hakuwa akipatikana. Simu yake haipatikani, nitajaribu tena baadaye, akasema Ruby. Tumekwama tena, akasema Gosugosu. Gosugosu, hatupaswi kabisa kushindwa. Machafuko yanakwenda kuanza upya na inaonekana wazi kwamba upo mtandao ambao unachochea machafuko hayo. Lazima kwa namna yoyote ile tuufahamu mtandao. Kwa sasa hivi tunaendelea kufuatilia tu hali ya vurugu inavyoendelea jijini Dar es Salaam, huku tukiendelea kuchimba zaidi kuhusu hawa jamaa ambao waliotoweka. Nina uhakika kabisa kwamba tunaweza kupata kitu fulani, akasema Ruby. Riyadh, Saudi Arabia. Msafara wa watu walikuwa wamekwenda makaburini kumzika Abu Dahili ukarejea katika makazi ya Habiba Jawadi. Ilikuwa ni simanzi kubwa na watu wengi walifika kumpa pole Habiba kwa kupoteza watoto wawili ndani ya muda mfupi sana. Kifo cha Abu Dahili kiliwasikitisha wengi sana. Saa moja za jioni Habiba Jawadi akaomba akina mama waliokuwa wanamsaidia kumpeleka katika nyumba yake, kwani mwili wake haukuwa na nguvu kabisa, hivyo alihitaji kutegemezwa.
Akisaidiwa kunyanyuka kisha akaegemezwa na kuelekea katika nyumba yake. Aliomba aachwe katika sebule ya chini kabisa, alafu akaomba aitwe Nawali, mjane wa Abu Dahili, ambaye aliletwa, kisha akawataka wale akina mama wawache wapumzike. Habiba akamtaka Nawali amsaidie, wakaingia katika lifti kwani hakuwa na nguvu za kuweza kupanda ngazi. Waliingia katika sebule maalum ya Habiba, akamwomba mtumishi wake amtengenezee kahawa ambayo ililetwa ndani ya muda mfupi tu. Habiba akanywa kidogo na kumtazama Nawali ambaye alikuwa ameinamisha kichwa huku machozi yakaendelea kumtoka. Pole sana Nawali, najua kwamba umeumia kwa kifo cha Abu Dahil, akasema Habiba. Nawali akafuta machozi alafu akasema, mama, mimi ndiye ambaye nimepaswa kukupa pole wewe. Unapitia kipindi kigumu sana mamangu. Umepoteza watoto wawili ndani ya kipindi kifupi sana. Hakuna ajuaye ni maumivu kiasi gani ambayo unayapitia hivi sasa. Na mimi ni mmoja kati ya waliochangia kusababisha maumivu haya makubwa sana. Nisamehe sana mama, sikukusudia kuweza kumuua Abu Dahil. Imetokea bahati mbaya tu, akasema Nawali. Nawali, nimekwisha kuambia kwamba na narudia tena kukuambia kwamba katu usihisi hatia katika jambo hili. Halikuwa kusudio lako na ulikuwa unaniokoa mimi, kumbuka hilo. Kama usingekipiga teke kile chungu, kingenipata mimi, inawezekana mimi ndiye ambaye ningekuwa nimepoteza maisha, labda badala yake siwezi kulaumu, badala yake napaswa kushukuru. Hali iliyonitokea ni adhabu kufuatia mambo mabaya ambayo nimeyafanya mimi. Watu wengi wamekufa kwa sababu yangu mimi. Ninaamini Mungu ananiadhibu na nastahili adhabu hii mimi. Nawali, hakuna chochote kizuri ambacho nilichokipata kwa yote ambayo niliyofanya zaidi tu ya kuchoma dhambi. Awali waliponifuata wakaniambia kwamba wanataka kunitumia kuweza kufadhili makundi ya wanamgambo. Walinidanganya kwamba ni kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi kwa kifo cha mume wangu ambaye niliamini kwamba aliuawa na vikosi vya Israeli, kumbe aliuawa na Marekani. Pamoja na kumwaga damu za watu wengi sana, lakini mume wangu hajarudi na sijapata amani yote ambayo nilitegemea kuipata kulipiza kisasi. Baadaye kuja kugundua kwamba ni Wamarekani ndio waliokuwa wamemuua mume wangu. Natoka hapo nikawa na hasira nao sana na nikawa nimeanza kutafuta namna ya kuweza kulipiza kisasi hadi mlipokuwa mmejitokeza ninyi, akasema Habiba na kunyamaza. Mama, kuna kitu ambacho nataka kukuambia, akasema Nawali. Sema usihofu Nawali. Baada ya yote yaliyotokea, sidhani kama nitakuwa na amani kama nikiendelea kuishi hapa. Nimetafakari sana, nimeamua kwamba kurejea tu nyumbani Marekani, akasema Nawali. Na Habiba akaendelea kukaa kimya kitafakari, alafu akasema, Nawali, hapa ni nyumbani kwako. Wewe na Matayo ni watoto ambao nimebaki nao, hivyo huna sababu ya kuweza kurejea nyumbani, akasema Habiba. Mama Habiba, nafahamu naona jinsi ambavyo unavyonipenda mimi na Matayo Mulumbi, lakini utanisamehe kwa maamuzi haya, naomba uniruhusu niende nyumbani, akasema Nawali. Nawali, bado ninakuhitaji sana, akasema Habiba. Nafahamu mama, lakini naomba uniruhusu niende nyumbani. Sitakuwa na amani hapa. Niache nikatulize akili na pale nitakapokuwa niko sawa nitarejea tena, akasema Nawali. Na najua upo katika wakati mgumu sana kufuatia kifo cha Abu Dahil, lakini nakuhitaji kwa ajili ya mission muhimu sana, akasema Habiba. Mission ipi mama? Akauliza Nawali. Alafu jinieleza alipo Matayo, yuko salama kweli? Akauliza tena Nawali. Nilitaka kueleza kuhusu Matayo lakini likatokea ile tatizo na kila kitu kikavurugika pale, akasema Habiba na kunyamaza kidogo. Matayo yupo katika mission kubwa hivi sasa. Mission ipi mama? Unaweza kunieleza? Nilikueleza kwamba Marekani ndio aliyomuua mume wangu wa pili ambaye ni babake na Abu Dahil. Baada ya kulifahamu hilo, niliumia sana na nikaanza mipango ya kuweza kusambaratisha kikundi kidogo cha CIA ambacho kimekuwa kikishirikiana na makundi mbalimbali ya kigaidi. Nilirejesha kina Matayo waliokuwa hapo katika kisiwa cha Fiji, kwa nilikuwa namhitaji Matayo kwa ajili ya operesheni hiyo muhimu sana. Ni operesheni ipi hiyo mama? Nawali akauliza. Nadhani tayari umekwisha sikia kwamba rais wa Uganda alipinduliwa na jeshi, si ndio? Ndio, nilisikia taarifa hizo tukiwa tuko jijini Cairo kutazama piramidi, akasema Nawali. Basi mpango ule ulisukwa na hichi kikundi kidogo ndani ya CIA kinachojihusisha na mashirikiano na makundi ya kigaidi. Mpango huu ni kuwezesha Marekani kupata mafuta kutoka nchi ya Uganda, na ili waweze kufikia lengo lao ili lazimu kuweza kuchochea vurugu za kidini, na ndio chanzo cha machafuko makubwa yanayoendelea Afrika Mashariki hivi sasa. Wanawatumia kikundi cha IS katika kuchochea machafuko hayo. Watu wanaendelea kuuana huku Marekani wakifurahia neema ya mafuta. Huu ni unyama mkubwa sana, akasema Habib. Matayo Murumbi ameenda huko na ndio maana hakuonekana katika msiba wa Najma, akauliza Nawali. Matayo Murumbi yupo Afrika Mashariki lakini katika misheni tofauti. Ni misheni gani ambayo imempeleka Matayo huko? Akauliza Nawali. Marekani na Iran zipo katika mgogoro mkubwa hivi sasa, na marais wa nchi hizo mbili wamekuwa wakitupiana maneno mazito sana ya vitisho. Katika mwendelezo wa kutoleana vitisho, rais wa Iran ametishia kuanza kuwashambulia washirika wa Marekani na baada ya hapo ataishambulia Marekani na kuiharibu kabisa. Hilo limewatisha Marekani na kuwafanya wasimamishe kwanza mapigano yao ya kushambulia kijeshi Iran kwa hofu kwamba inawezekana Iran ikawa inamiliki silaha kama inavyojitapa. Ukweli ni kwamba mpaka sasa hivi Marekani bado hawana taarifa za uhakika kuhusiana na silaha ambazo Iran inazimiliki, hivyo ameamua kumtuma Matayo Murumbi katika misheni maalum.
Wanamtumia Matayo Mulumbi? Nawali akashangaa. Ndio Nawali. Nitaarifiwa na kiongozi wa idara hiyo ndogo ndani ya CIA na kunitaka nimtafutie gaidi ambaye anafahamu mbinu za kijasusi kwa ajili ya kuweza kumtuma Iran kwenda kutekeleza kazi hiyo maalum. Kwa kuwa tayari nilikuwa nimeshakuwa na mipango ya kumaliza idara hiyo, niliamua kumpeleka Matayo Mulumbi. Wamempokea, wakampima na wakamwamini kwamba anafaa kabisa tayari na amekwisha tumwa kwenda kuanza kutekeleza misheni hiyo ambayo inaanzia nchini Tanzania, akasema Habiba. Mama, hii ni misheni hatari sana ambayo amemuingiza Matayo. Atawezaje kuweza kuingia nchini Iran? Nawali akauliza. Mipango imeandaliwa na ndio maana amekwenda nchini Tanzania. Kule anakwenda kulipua ubalozi wa Marekani, kisha atakamatwa na dunia nzima itajua kwamba Marekani imemkamata gaidi ambaye amelipua ubalozi ule jijini Dar es Salaam. Baada ya kumkamata, watamuunganisha na wanasayansi wa Iran ambao walikuwa wametekwa na Marekani, na bado utatengenezwa mpango ili Matayo aweze kutoroka na wanasayansi hao wa Iran, na hiyo itakuwa ni tiketi yake ya kuweza kuingia Iran. Kwa hicho alichokifanya kuwakomboa wanasayansi wa Iran, atapokelewa kama shujaa, na hapo ndipo atakapoanza kuifanya kazi aliyotumwa. Mungu wangu, akasema Nawali. Ni misheni hatari sana hii hapa mama, na sina hakika kabisa kama ataweza kufanikiwa. Kwanza jina lake litachafuka na dunia nzima watamjua kwamba yeye ni gaidi na muuaji. Vipi kuhusu ndugu na familia yake? Unadhani kwamba wataumia kiasi gani? Vipi kuhusu nchi yake? Unadhani kwamba watamwamini tena baada ya taarifa kusambaa kwamba ni gaidi na amelipua ubalozi wa Marekani? Mama, umefanya maisha ya Matayo yawe ni magumu sana, na hata kama akikamilisha misheni hii, maisha yake hatakuwa sawa tena, na wewe utakuwa umechangia kwa kiasi kikubwa sana kuyaharibu, akasema Nawali. Nawali, nafahamu kinachoenda kukifanya Matayo ni kitu cha hatari sana, lakini ni lazima aende katika misheni hii ili aweze kumaliza ugaidi duniani. Nimempeleka makusudi kabisa ili aweze kufahamu ni nani ambao wanaofadhili makundi mbalimbali ya ugaidi duniani. Hivyo anatakiwa kuwa karibu nao, awasome na kisha awamalize. Dunia nzima haijui kama mzizi wa ugaidi uko katika nchi ambayo inayopinga ugaidi kwa nguvu zake zote. Hili hata Marekani wenyewe halifahamu kama mzizi huu uko ndani ya nchi yao. Hawajui kama vita ambayo imekuwa ikiendeshwa na nchi yao ya kupambana ni ushahidi tu kama hadaa kwao kwa dunia. Watashangaa kujua kwamba mashambulio mbalimbali ambayo yamekuwa yakifanywa na magaidi katika nchi mbalimbali duniani ni jukumu la Matayo Mulumbi kuhakikisha kwamba dunia inafahamu kila kitu kuhusiana na hiki ambacho kinachofanywa na Marekani kupitia idara hii hapa ndogo ndani ya CIA. Na ili kuweza kuimaliza idara hii ndogo, lazima ashirikiane nao kuweza kufahamu mambo yao yote na akusanye ushahidi wa kutosha na kisha awamalize na dunia ijue kila kitu, akasema Habiba. Nafahamu ni mission hatari sana, lakini lazima Matayo aifanye tu, na kama akikamilisha salama itakuwa ni faida kubwa sana kwa dunia. Namwamini Matayo na kuna sauti ndani mwangu inayoniambia kwamba Matayo ataitekeleza mission hiyo kama alivyokuwa ametumwa. Matayo atakuwa salama. Nimejiuliza zaidi ya mara 1000 kama nimefanya kitu sahihi kumpeleka Matayo Mulumbi katika mission hii. Jibu nililopata ni kwamba nimefanya kitu sahihi kabisa. Matayo Mulumbi ni mtu sahihi. Ni kweli jina lake litachafuka baada ya kukamatwa kwa kulipua ubalozi wa Marekani jijini Dar es Salaam, lakini mwisho wa misheni jina lake litaandikwa kwa dhahabu. Dunia nzima itamheshimu kwa kile atakachokuwa amekifanya. Nawali, umekuwa katika kuifanya dunia kuwa sehemu salama ya kuishi, lakini ni nchi hizi kubwa ambazo zinafanya dunia isiwe sehemu salama kwa kuchochea machafuko, hasa katika nchi za Kiafrika na zile ambazo zimebarikiwa utajiri mkubwa, akasema Habiba. Mama, lazima na mimi niunganishe na misheni hii. Hata hawezi kabisa kuifanya peke yake. Anahitaji mtu wa kuweza kumsaidia. Tafadhali mama, akasema Nawali. Hapana Nawali, wewe una misheni nyingine kabisa ambayo unakwenda kuitekeleza ambayo ni ya muhimu sana, akasema Habiba. Misheni ipi hiyo mama? Akauliza Nawali. Meli za Marekani zimepanga foleni jijini Tanga, Tanzania, zikipakia mafuta yanayotoka nchini Uganda. Kumekuwa na dalili za kupatikana kwa amani nchini Tanzania, na hii itaathiri sana kwa kiasi kikubwa uchukuaji wa mafuta, kwani amani ikipatikana Tanzania haitahitaji tena msaada wa vikosi vya Marekani na zoezi la uchukuaji mafuta litakoma kabisa. Marekani wanahitaji vikosi vyao kuendelea kuwepo nchini Tanzania na Uganda ili tu waendelee kuchukua mafuta. Hivyo basi wamekuja na mpango mwingine ambao utawafanya waongeze vikosi zaidi nchini Tanzania. Habiba kajamaza. Hivi sasa wanasayansi wa Marekani wanatengeneza kirusi hatari kabisa ambacho kitapelekwa kusambazwa nchini Tanzania. Kirusi hicho ambacho bado hakijulikana jina lake kinatarajiwa kuweza kusababisha maangamizi makubwa sana na kupelekea Marekani kuongeza jeshi zaidi nchini Tanzania kwa ajili ya kuweza kutoa msaada, hivyo vikosi vya Marekani kuendelea kukaa muda mrefu Afrika Mashariki. Nataka ukavuruge misheni hiyo, akasema Habiba. Hiyo ni misheni hatari sana mama, lakini niko tayari kabisa kuifanya kwa ajili ya kuzuia njama ovu za Marekani.
Siamini kama nchi yangu imefikia hatua hii hapa ya kutojali utu kwa ajili ya kujipatia mafuta. Huu ni ukatili mkubwa sana, akasema Nawali. Wanaofanya hivi ni kundi la watu wachache tu sana, na hata rais wa Marekani pia hafahamu chochote kile, kwani ni kundi ambalo linaloendeshwa kwa siri kubwa sana, rais hapaswi kabisa kufahamu, akasema Habiba. Hata kama ni kundi dogo, lakini linawakilisha Marekani, na endapo kama ikijulikana dunia haitaelewa kama ni kundi la watu wachache, bali watafahamu kwamba ni Marekani. Nielekeze mama, namna gani ambapo nitaweza kuzuia mpango huu usiweze kufanikiwa? Akauliza Nawali. Wanataka kutumia mtu kutoka mtandao wa IS kwenda kusambaza kirusi hicho nchini Tanzania. Kesho mtu huyo atakuja hapa kwa ajili ya safari ya kuelekea Marekani kuandaliwa kwa zoezi hilo la kwenda kusambaza kirusi Tanzania. Itakulazimu kwenda nchini Tanzania, akasema Habiba na kumtazama Nawali. Kuna machafuko makubwa na sasa hivi uwanja wa ndege umefungwa, lakini ni lazima uende, kwani bila kuzuia mpango huo usifanikiwe kirusi hicho kinaweza kuwa hatari sana kwa dunia. Mimi niko tayari kwenda huko Tanzania mama, siogopi machafuko. Nataka nikaonane na Matayo, akasema Nawali. Misheni yako ni tofauti na Matayo na hutaki kuonana kabisa na Matayo, kwani unaweza ukavuruga misheni yake. Nani basi ambaye atakuwa mwenyeji wangu kule Tanzania? Sijawahi kufika huko, na kama ningeweza kuonana na Matayo ambaye yuko huko Tanzania angenisaidia sana. Kumpata Matayo ni ngumu kwa sasa hivi, lakini kuna mtu ambaye Matayo ana ukaribu naye yuko huko Tanzania. Tuwasiliana naye ili awe mwenyeji wako. Naamini kwamba tukimwambia kwamba wewe ni mtu wa karibu na Matayo lazima atakubali kukupokea, akasema Habiba. Itakuwa vizuri kama akikubali. Ni mtu muhimu sana kwa Matayo, hivyo lazima atakubali. Kesho huyo mtu ambaye atakwenda kusambaza kirusi hicho Tanzania atafika hapa kabla ya kuelekea Marekani. Baada ya kumfahamu tu mtu huyo ni nani, utaondoka kuelekea Tanzania na nitaendelea kuwasiliana na wewe kukupa taarifa za kila kinachoendelea kuhusiana na mpango huu, akasema Habiba, na ukimya mfupi ukapita. Na ni misheni muhimu sana na haitakiwi kushindwa, kwani ukishindwa kuzuia kirusi hicho kusambazwa basi kinaweza kuvuka mipaka ya Tanzania na kuwa janga la dunia. Najua kwamba ni jukumu zito sana, lakini ni lazima tu kwa namna yote ile uweze kulitimiza, akasema Habiba. Mama usiogope, nitalitimiza tu na kuhakikisha kwamba mpango huo haufanikiwi. Nifanyie maandalizi ya kila kitu, kitakapokuwa tayari basi nijulishe, akasema Nawali. Dar es Salaam, Tanzania. Saa 2 za usiku jijini Dar es Salaam, Matayo na wenzake walimaliza kupata chakula cha usiku, kisha haraka haraka masanduku ya silaha yakapakiwa katika magari, halafu kila mmoja akashika bunduki yake na kuingia garini. Matayo akataka kwenda chumbani kwake kupumzika, hakutaka kuwauliza wanakwenda wapi, lakini ni wazi kabisa kwa namna walivyokuwa wamejiandaa walikuwa wanakwenda kufanya shambulio sehemu fulani. Geti likafunguliwa, magari yale yakatoka, halafu jenereta likazimwa na ukawa giza. Ndani ya bohari dogo ambako shughuli ya uundwaji wa bomu ilikuwa inaendelea, walikuwa wanatumia jenereta dogo lisilotoa sauti. Matayo akaingia chumbani kwake akaubamiza mlango ili walinzi wasikie kwamba tayari yuko chumbani. Lazima nitoke hapa usiku huu, nikawasake akina Ruby nijue kama wako salama au vipi, akawaza Matayo, na taratibu akawa ameufungua mlango na kunyata kuelekea katika mlango wa jikoni ambao haukuwa umefungwa. Akausukuma na kuingia ndani ya jiko, akatulia kusikilizia kama kuna mtu yoyote. Kulikuwa na ukimya mkubwa sana. Jikoni kulikuwa na mlango wa kutokea nje. Akakiminya kitasa taratibu, mlango ukafunguka, akatoka nje na kujibanza ukutani kusikiliza, lakini hakusikia sauti yoyote ile zaidi ya sauti za wadudu tu. Mchana siku ile alitumia vyema kabisa kuyasoma mazingira ya mahala pale, hivyo alikwisha fahamu ni wapi atapita. Kutoka pale jikoni akatembea kwa tahadhari katika magari mawili mabovu ambayo yalikuwa yameegeshwa karibu na ukuta. Pembeni ya magari yale kulikuwa kuna lundo la matofali yamepangwa. Akapanda matofali na kushika ukuta. Alijilaza juu ya ukuta na alipohakikisha kwamba kuko salama, alijirusha nje bila kutoa kelele. Sasa nielekee nyumbani kwangu. Kutoka hapa hadi nyumbani kwangu kuna umbali kidogo, lakini nitajitahidi tu kukimbia na kutumia njia za mkato. Sina silaha yote, lakini Mungu atanifikisha salama tu. Akawaza Matayo akiwa anafuata uchochoro uliompeleka hadi barabarani. Mtaa wote ulikuwa uko kimya kabisa na giza. Ni sauti za mbwa wakibweka ndizo zilikuwa zinasikika. Bila kupoteza muda, Matayo akaanza kukimbia kuelekea katika barabara kubwa. Mimi si mgeni na maeneo haya, hivyo siwezi kabisa kupata tabu wakati wa kurudi, akawaza Matayo akiwa anaendelea kukimbia hadi alipokuwa ameikuta barabara kuu, akaanza kuifuata. Mpaka wakati huo hakukuwa amekutana na mtu hata mmoja. Bado mapema sana, lakini jiji la Dar es Salaam ni tupu, liko kimya, wakati jiji hili limezoeleka ni jiji la kukesha. Lazima ni jambo limalizike haraka sana, akawaza Matayo na kuendelea kukimbia. Alikimbia kwa dakika 50 na mara kwa mbali akashuhudia moto mkubwa na kusikia makelele ya watu. Akaendelea kukimbia kwa tahadhari kubwa hadi alipokuwa amekaribia eneo lile, akakutana na kundi la watu Wakifurahia baada ya kulichoma gari. Wengine walikuwa na bunduki. Matayo akaungana nao, lakini ghafla zikaanza kusikika risasi za moto na kundi lile likatawanyika. Twendeni huku! Akapiga kelele jamaa mmoja ambaye alikuwa na bastola mkononi. Matayo na watu wengine wanne wakaanza kumfuata. Risasi zile zimetokea wapi? Akauliza Matayo wakati wakiwa wanakimbia. Wanajeshi wamefika, akajibu yule jamaa mwenye bastola huku akihema tu kwa kasi. Walikuwa wameshakatisha vichochoro kadhaa na mara mmoja wao akajikwaa katika jiwe na kuanguka na kuanza kupiga makelele ya kuvunjika mguu. Matayo akawataka wasubiri. Akamwinua yule jamaa akamweka begani na kuanza kukimbia naye. Baada ya muda wakajikuta hapo katika njia kuelekea bonde la mto Msanzi. Bado Matayo akaendelea kumbeba tu yule jamaa mabegani hadi walipokuwa wamefika katika lundo la mchanga wakapumzika. Matayo akamweka chini yule jamaa na wote wakaanza kumtazama. Alikuwa amevunjika mguu na vile vile alikuwa amechomwa na kipande cha chupa tumboni. Hali yake haikuwa nzuri kwa kweli, kwani alikuwa amepoteza damu nyingi sana. Tunamsaidiaje huyu? Akauliza Matayo. Tunasubiri wenzetu waje tujipange tuone namna ya kuweza kumsaidia huyu mwenzetu, akasema jamaa mmoja kati ya wale jamaa. Hapana, tuweze kusubiri hadi wenzetu wafike, tutampoteza huyu jamaa, akasema Matayo. Unashauri nini? Mwingine akauliza. Tumpeleke hospitali. Hospitali? Huoni hali ilivyokuwa mbaya huko mtaani? Mnataka tumwache huyu mwenzetu afie hapa? Matayo akauliza kwa ukali. Hii si sawa hata kidogo. Hatuwezi kabisa kumwacha mwenzetu afe wakati tunao uwezo wa kuweza kumsaidia. Lazima tumpeleke hospitali, akasema Matayo. Hospitali gani ambayo tunampeleka? Karibu hospitali zote zimejaa majeruhi tu huko. Tujaribu hospitali yoyote ile, lakini hatuwezi kabisa kumwacha mwenzetu hapa. Kama ninyi hamtaki, mimi nitampeleka tu mwenyewe, akasema Matayo, kisha akamuinua yule jamaa na kuanza kuondoka naye. Wale jamaa wakashauriana, halafu wakaamua kuambatana na Matayo, wakasaidiana kumbeba yule jamaa kumpandisha kilima hadi walipofika barabarani. Matayo akamweka begani yule jamaa na kuanza kutembea haraka haraka kwa hiyo hospitali. Wakati wakitembea, Matayo akakiona kituo cha mafuta kandoni mwa barabara. Hiki ni kituo cha mafuta? Akauliza huku akimulika kwa tochi ya mmoja wa wale jamaa ambao alikuwa nao. Ndio, ni kituo cha mafuta. Kwani kwa nini umeuliza? Akauliza mmoja wao. Kuna gari zimeegeshwa pale. Tunahitaji gari kwani hatuwezi kabisa kuokoa maisha ya mwenzetu kama tukiendelea kutembea kwa miguu. Hatuwezi kupata gari hapa. Watu wameweka hapa magari yao kisha wakakimbia na funguo zao, akasema yule jamaa. Ah, kuna yote ambaye ana kisu hapa? Akauliza Matayo, na mmoja wao akampa kisu kidogo. Wewe mwenye bastola, hebu nifuate, akasema Matayo, na kisha kwa tahadhari kubwa akawa anaelekea katika kituo cha mafuta na kunyata hadi katika magari ambayo yalikuwa yameegeshwa pale kituoni. Matayo akachagua gari moja lenye rangi nyeusi, akakipiga teke kioo cha upande wa dereva, kikavunjika, na akaingiza mkono ndani na kufungua mlango. Akamtaka yule jamaa amulike tochi ya simu ndani ya gari, na kwa kutumia kisu kile akang'oa sehemu ya ufunguo, kisha akakuta kukiwa na nyaya, akazichuna na kisha kuziunganisha na mara gari ikawaka. Yule jamaa alikuwa naye kuamini macho yake. Matayo akaliondoa gari na wakampakia yule mgonjwa na safari ya kuelekea ikaanza. Umefanya ile gari ikawaka? Akauliza yule jamaa ambaye alikuwa na bastola. Na utaalamu kidogo na magari, akajibu Matayo na kupunguza mwendo wa gari baada ya kukuta mawe makubwa barabarani. Wakashuka na kwenda kuyatoa mawe yale na safari ikaendelea. Walipita barabara kadhaa hadi walipokuwa wamefika katika hospitali ya Mtodora ambako kulikuwa kuna ulinzi mkali sana. Matayo akajusha walinzi kwamba kulikuwa na majeruhi garini, na walipomuona haraka sana wakawa wamefungua geti na akina Matayo wakaingia ndani. Haraka haraka majeruhi akachukuliwa na kwenda kuanza kupatiwa huduma. Nini ambacho kinafuata? Matayo akauliza jamaa. Kwa sasa hivi ni kufuatilia kujua kama wenzetu wako salama na tujue tunakutana vipi, tunakutana wapi. Akajibu mmoja wa wale jamaa huku akitoa simu kuwasiliana na watu kadhaa, akawajulisha kwamba wao wako katika hospitali ya Mtodola, kuna mwenzao ambaye amempeleka pale ameumia. Alipomaliza kuzungumza, Matayo akamfuata na kumuomba simu yake awasiliane na mtu fulani hivi. Alipompa Matayo akaziandika namba za simu za Ruby. Ni bahati ubongo wangu una uwezo mkubwa sana wa kuweza kuhifadhi vitu, kwani nazikumbuka namba za simu za Ruby. Akawaza Matayo na kupiga simu ikaanza kuita bila kupokelewa. Akapiga tena. Come on Ruby, pick up. Akawaza Matayo na safari hii simu ikapokelewa. Hello? Ikasema sauti ya upande wa pili ambayo Matayo aliitambua kama ni sauti ya Ruby. Hello Ruby. Akasema Matayo. Nazungumza na nani? Ruby kauliza. Ni mimi Matayo Murumbi hapa. Uko salama Ruby? Matayo. Ruby akashangaa. Ruby, tuokoe muda. It is me Matayo Murumbi, uko wapi tafadhali? Matayo. Ruby akauliza tena. Sikiliza Ruby, nahitaji kuonana na wewe usiku huu. Ni muhimu sana. Akasema Matayo. Wewe ni Matayo yupi? Matayo Murumbi ninayemfahamu hayupo Tanzania. Come on Ruby, it is me Matayo. Ni mimi mpenzi wako. Niko hapa Tanzania. Akasema Matayo, na sekunde kadhaa za ukimya zikapita, kisha Ruby akauliza. Uko sehemu gani Matayo? Niko hapa hospitali ya Mtodola hapa. Akajibu Matayo. Sawa. Ninatuma watu waje kukuchukua hapo sasa hivi. Akajibu Ruby na kukata simu.
Ruby alihisi mwili wote unamtetemeka baada ya kuzungumza na Matayo simuni. Huyu niongea naye ni Matayo kweli? Lakini sauti ni yake. Kama kweli amekuja lini Tanzania? Matayo mbona ana maajabu namna hii huyu? Alinipigia simu Najima kutoka Saudi Arabia, lakini leo hii Matayo yuko hapa. Amewezaje kuingia nchini? Akawaza Ruby akamjishika kiuno. Nilizani kwamba ninamfahamu Matayo vizuri, kumbe bado sana ise. Itanichukua muda mrefu kidogo kumfahamu huyu ni mtu aina gani. Akawaza Ruby na kuchukua simu akampigia Gosugosu akimtaka aende mara moja ofisini kwake. Gosugosu ambaye alikuwa amekwenda katika chumba chake kupumzika akafika mara moja ofisini kwa Ruby. Kuna nini Ruby? Akauliza Gosugosu. Gosugosu, nimetoka kuzungumza na Matayo muda huu mfupi uliopita. Umezungumza na Matayo? Akauliza. Ndio. Nimezungumza naye, yuko hapa Dar es Salaam. Matayo yuko Dar es Salaam? Gosugosu akashangaa sana. Ndio, Matayo yuko hapa Dar es Salaam, nimezungumza naye akiwa yupo katika hospitali ya Mtodola. Is he okay? Akauliza Gosugosu. I don't know. Hajasema chochote kile kuhusu anafanya nini hapo hospitali, ila amesema kwamba anataka kuonana na mimi usiku huu, ni muhimu sana, akasema Ruby. Ruby, unaweka kwamba mtu ndiye zungumza naye simuni ni Matayo Murumbi? Gosugosu akauliza. Naifahamu sauti yake, sina shaka ni yeye. Lakini swali ni je, amefikaje hapa nchini? Ameingiaje? Ni juzi tu hapa nimepigiwa simu na yule mwanamke Najima kutoka Saudi Arabia akasema kwamba Matayo alikuwa ananitafuta alafu leo yuko hapa nchini. Haya ni maajabu Gosugosu. Sio maajabu Ruby, ni kweli kabisa. Huyu ndiye Matayo Murumbi ambaye haishiwi maajabu. Una uhakika ni yeye? Akauliza Ruby. Nina uhakika. Nakwenda huko Mtodola kumchukua, akasema Gosugosu. Hapana, huwezi kwenda peke yako. Utaongozana na kikosi cha makomando wetu kwenda huko hospitali, akasema Ruby na kumuita ofisini kwake kiongozi wa kikosi kile cha makomando ambaye alifika haraka sana. Akamtaka amchukue makomando wanne waongozane na Gosugosu kuelekea hospitali ya Mtodola kumchukua Matayo Murumbi. Haraka haraka waliingia katika gari lao maalumu lisilopenya risasi wakaondoka kuelekea hospitali ya Mtodola. Gosugosu na timu ya makomando waliwasili katika hospitali ya Mtodola kisha wakamjulisha Ruby kwamba tayari amewasili, na Ruby akapiga namba ile ya simu ambayo alitumia Matayo kuwasiliana naye. Simu ikapokelewa na sauti nyingine. Zamani kuna mtu mmoja hivi ametumia simu hii hapa kuwasiliana na mimi muda si mrefu. Uko naye karibu hapo? Naweza kuzungumza naye? Akauliza Ruby akiwa na wasiwasi. Sawa, niko naye hapa karibu, akasema Ruby, na jamaa akamfuata Matayo na kumpatia simu. Kuna mtu ambaye anataka kuzungumza naye hapa, akasema yule jamaa na kumpa simu Matayo. Hello, akasema Matayo. Matayo, kuna watu ambao nimewatuma kuja hapo hospitali kuchukua kiongozi na Gosugosu, tayari wamekwisha fika hapo, wako getini, akasema Ruby. Asante Ruby, akasema Matayo na kukata simu na kumfuata yule jamaa. Mimi naondoka, hakikisheni kwamba mwenzenu hapo amepata nafuu na ndipo muondoke hapo hospitali, akasema Matayo ambaye alikuwa amechafuka damu. Unakwenda wapi? Ni hatari sana huko mitaani, akasema yule jamaa ambaye hadi muda huo hakuwa wamefahamiana majina yao. Usijali, nitakuwa salama tu, akasema Matayo na kuanza kupiga hatua kuondoka, alafu akageuka. By the way, gari ile pale mtalirejesha mahala tulipokuwa mlichukua. Kingine na washauri, baada ya mwenzenu kupata nafuu rudini nyumbani, msiendelee kushiriki katika vurugu hizi ambazo hazina manufaa yote yale kwenu, akasema Matayo na kuondoka zake. Akaenda getini na mara akasikia kitu. Matayo. Matayo alitambua sauti ile, akasimama na kutazama ilikuwa inatokea wapi, na mara akamwona mtu mmoja akiwa ameinua mkono amemwelekezea mahala alipokuwa, akamfuata. Gosugosu, akasema Matayo kwa furaha kweli kweli, wakakumbatiana. Matayo, siamini kama eti nimekuona tena kakaangu, akasema Gosugosu. Mimi ndiye, siamini kama nimefanikiwa kuonana naye tena Gosugosu. Ukiwa katika hali kama hii, vipi maendeleo yako? Ah, ni kama unavyoniona ise bro. Naendelea vyema kabisa, akasema Gosugosu. Vipi kuhusu Ruby, naye pia anaendeleaje? Naye vile vile anaendelea vyema kabisa, akasema Gosugosu na kumuongoza Matayo kuelekea katika gari ambalo kulikuwa na watu watatu wanne wakiwa wamesimama nje wakiwa na bunduki zao. Gosugosu akawajulisha watu wale kwamba mtu aliyekuwa amemfuata pale hospitalini alikuwa ni yule aliyeongozana naye. Matayo akawasalimia wale makomando kisha wakaingia garini na safari ya kuelekea makao makuu ya SNSA ikaanza. Tunaelekea wapi? Ruby yuko wapi? Akauliza Matayo. Tunaelekea SNSA, pale ndipo tumeweka kambi kwa sasa hivi kufuatia hizi vurugu zinazoendelea, akasema Gosugosu. Na wewe pia uko SNSA? Akauliza Matayo. Ndio, niko SNSA. Ruby aliniomba niwe msaidizi wake. Nilikubali ili tuhakikisha kwamba anakuwa yuko salama muda wote, kwani kazi anayoifanya ni hatari kubwa sana, akasema Gosugosu. Asante sana Gosugosu kwa kuhakikisha Ruby kwamba anakuwa salama. Vipi kuhusu Lucy, naye yuko salama? Lucy yuko salama kabisa, ninakwenda kila siku kujua maendeleo yake. Kwa bahati mbaya pale katika kambi yetu wanaoruhusiwa ni wafanyakazi tu wa SNSA. Vinginevyo ningeweza kumchukua pale ili awe yuko salama zaidi, akasema Gosugosu. Walifika ofisi kuu ya SNSA salama, hakupata matatizo yoyote yale njiani. Matayo akaongozana na Gosugosu akaingia ndani na moja kwa moja wakaelekea katika ofisi ya Ruby ambaye hakujua kama tayari alikuwa amerejea. Alikuwa amejiegemea tu katika kiti akionekana kuwa katika mawazo mengi sana. Gosugosu ndiye aliyekuwa amemshtua baada ya kugonga mlango na kufungua kaingia ndani huku Matayo akimfuata kwa nyuma. Ruby alipomwona Matayo akainuka na kumkumbatia kwa nguvu sana. Matayo my love, Akasema Ruby. Habari Ruby, akasema Matayo. Siamini kama kweli leo hii niko na wewe tena. Huu ni kama muujiza kwangu, akasema Ruby. Huu si muujiza Ruby, ni kweli niko hapa, akasema Matayo. Lakini Ruby bado alisimama akiendelea kumshangaa. Ruby, nimefurahi kuona nena gosogoso, mko salama lakini sina muda mrefu sana hapa kukaa, akasema Matayo. Matayo, sababu kabla hujatueleza chochote kile, nihakikishie kama uko salama. Niko salama kabisa. Hizi damu nilimsaidia tu mtu ambaye alikuwa ameumia hapo. Nikamfikisha hospitali, lakini mimi niko salama kabisa, msihofu, akasema Matayo na kuketi kitini. Nashukuru sana ndugu zangu, nimefanikiwa kuonana tena mkiwa mko salama. Nilikuwa nahofia sana usalama wenu kwani ninyi ni watu wangu wa pekee kabisa, akasema Matayo. Tuko salama Matayo. Tumeweka kambi hapa katika ofisi zetu hapa na wafanyakazi wenzetu wote wanaishi hapa, akasema Ruby. Ruby, na muda mchache sana wa kuwepo nanyi hapa, hivyo nataka nijielekeze moja kwa moja katika yale yaliyo ya msingi. Na mambo machache ya kuweza kueleza, moja ni kwamba nimeingia hapa nchini jana usiku. Nimekuja nchini kwa operation maalum. Pili ni kuhusiana na hizi vurugu zinazoendelea hapa nchini hivi sasa. Nataka kujua kuna chochote ambacho mmekifahamu hadi sasa hivi kuhusiana na vurugu hizi. Mmekwisha zifanyia uchunguzi? Akauliza Matayo. Ndio. Tumeanza kuzifanyia uchunguzi tayari ili kuweza kupata mzizi wake, akasema Ruby na kumuelezea Matayo namna jinsi alivyokuwa amefanya uchunguzi na mahali alipokuwa amefikia katika uchunguzi wao. Kwa hapo mlipofikia ilikuwa lazima mkwame tu kwa sababu swala hili lina nguvu kubwa kutoka nje ya nchi, akasema Matayo. Ndani ya idara ya ujasusi ya Marekani CIA kuna idara ndogo ambayo inajishughulisha na mahusiano na makundi mbalimbali ya kigaidi duniani. Wanatumia makundi ya kigaidi kwa ajili ya kuweza kwa manufaa ya Marekani. Wamekuwa wakilitumia sana kundi la IS katika eneo la Mashariki ya Kati. Wanalitumia kundi hili kuanzisha mashambulio sehemu fulani kisha kupeleka vikosi vyao vya kwa kigezo cha kuwasaka magaidi. Kumbe wanakuwa na ajenda za siri nyuma yake, na mara nyingi hufanya hivyo kwa nchi zile ambazo zinakuwa na utajiri au wa kitu fulani. Matayo akanyamaza na kumtazama Ruby ambaye alikuwa anafuta machozi. Machafuko yanayoendelea hapa nchini na Uganda ni mpango wa Marekani. Mpango wa Marekani? Ruby akashangaa. Ndio Ruby. Marekani wamekitumia kundi cha gaidi cha IS kuchochea vurugu hizi zinazoendelea hivi sasa, na lengo kubwa la kufanya hivyo ni ili wapate nafasi ya kuleta vikosi vyao hapa Tanzania na kuchukua mafuta kutoka Uganda. Hivi tunavyozungumza, meli kubwa za mafuta za Marekani zimepanga foleni katika bandari ya Tanga zikipakia mafuta kutoka Uganda. Jesus Christ, akasema Gosogoso. Matayo, nakubaliana na wewe na asante sana kwa kutufumbua macho, kwani bila wewe ingetuchukua miaka kuweza kuligundua hili. Vurugu hizi zilianzia nchini Uganda kwa kiongozi mmoja wa dini ya Kiislamu kuuawa, kisha likatokea shambulio la bomu la kujitoa mhanga katika kanisa ambalo lilisababisha vifo vya watu wengi sana. Baada ya hapo Wakristo walianza vurugu kwa kuchoma nyumba za ibada za Waislamu na kisha wakaanza kushambuliana. Kwa hapa Tanzania vurugu hizi zilianzia jijini Tanga ambako nako kulifanyika mashambulio katika makanisa na misikiti. Mashambulio yaliyokuwa yamelenga viongozi wa dini na kuwapelekea waumini wa dini hizi mbili kuanza kushambuliana, na machafuko yakaenea hadi jijini Dar es Salaam. Ukitazama miji ambayo imekuwa na machafuko makubwa kwa hapa Tanzania, Dar es Salaam na Tanga. Na baada ya maelekezo haya Matayo, sasa picha inaonekanika kwamba vurugu hizi ziko kimkakati zaidi. Huwezi kuchukua mafuta ya Uganda bila kudhibiti bandari ya Tanga, na ndicho alichokifanya, akasema Ruby. Lakini IS hawako peke yao, kuna watu ambao wako ndani ya nchi na wanashirikiana nao katika jambo hili. Inawezekana miongoni mwao ni hao ambao tayari mlikuwa mmeanza kuwafanyia uchunguzi na hawajulikani mahala walipo. Swala hili halitaweza kumalizika hadi pale litakapochimbwa hadi mizizi yake. Tumekwisha fahamu nani ambao walioko nyuma ya hizi vurugu, lakini lazima vile vile kujua wanaochochea vurugu hizi hapa nchini ni akina nani. Na baada ya kuwabaini basi wawekwe wazi, dunia iwajue, na hiyo ndio itaweza kufumbua macho wa na nchi kwamba walishawishiwa kuingia katika zile vurugu bila kujua, akasema Matayo. Toka mwanzo niliamini kwamba hili swala linaweza kuwa na mkono kutoka nje ya nchi, na sasa tumeweza kufahamu ukweli, akasema Gosogoso. Rais akutana kufanya mazungumzo na Mufti wa Tanzania, alafu Mufti akatoa hotuba yake akiwahusia Waislamu kuachana na vurugu zile, lakini usiku wa kuamkia leo aliuawa, akasema Matayo. Mauaji ya Mufti yamekwamisha juhudi za kutafuta amani, kwani viongozi wengine wa dini ambao walihitaji kuzungumza na rais wameingiwa na uoga, akasema Ruby. IS ndio waliomuua Mufti ili kuweza kuchochea vurugu hizi kwa maelekezo ya Marekani. Ilionekana vurugu zinaanza kupungua na Marekani walikuwa wanahitaji vikosi vyao viendelee kukaa Afrika Mashariki kwa muda mrefu zaidi. Hivyo walikuwa wamepanga mauaji ya Mufti wakiwatumia IS ili kuweza kuchochea Waislamu na Wakristo waendelee kushambuliana. Tumejiuliza sana kuhusu mauaji yale ya Mufti tukawa tumekosa jibu. Tunashukuru sana Matayo kutufumbua macho. Ya, nimekuja hapa kuwapeni taarifa hizi ili ziwasaidie katika uchunguzi wa swala hili, akasema Matayo. Matayo, we need you, akasema Ruby. I know, I know, I know.
Akasema tena kumtazama Ruby. Ruby, I am very sorry. Sitaweza kushirikiana nanyi katika swala hili. Nina mission nyingine kubwa zaidi ambayo imenileta hapa Tanzania. Ila nitakachoweza kuwasaidia tu ni kuwapa taarifa muhimu ninazozifahamu na ninyi mtaendelea. SNSA ni idara kubwa sana, naamini kwamba mtaweza kufanikisha swala hili. Akasema Matayo. Matayo, we really need you. Tumekwama na hatuwezi kabisa kulitatua jambo hili bila wewe. Akasema Ruby. Jambo hili lina pande mbili, kuna upande wa ndani na upande wa nje. Ninyi mtashughulika na upande wa ndani, mimi nitashughulikia upande wa nje. Upande wa ndani kuna kundi la IS na kuna watu ambao wanawasaidia IS kufanikisha lengo lao la kuchochea vurugu. Hapa mnatakiwa kuweza kuwatafuta watu hao ni akina nani, pamoja na kulimaliza kundi la IS hapa Tanzania. Kuwakamata watu wa ndani wanaoshirikiana na IS kuchochea vurugu hizi bado haitakuwa imesaidia kumaliza tatizo hili, kwani nguvu ya nje ni kubwa zaidi na wanaweza wakafanya lolote lile ili mradi tu kwamba kuendeleza machafuko ili tu waendelee kuchota rasilimali. Mimi nitashughulika na nguvu hii hapa ya nje. Mambo haya yote yanafanywa na kundi dogo tu cha watu ambao wao wanadai kwamba Marekani iko katika mikono yao na wanaiendesha wao wanavyotaka. Kikundi hicho kidogo ndicho ambacho kinachoisumbua dunia hivi sasa na kusababisha machafuko kila sehemu. Kila ukifungua taarifa za habari hukosi kukuta kwamba kuna taarifa za tukio la kigaidi sehemu fulani. Na mengi ya matukio haya yanafanikishwa na kikundi hiki hapa. Umefikia wakati wa kuweza kukimaliza kikundi hiki na kupunguza kama si kumaliza kabisa ugaidi duniani, kwa sababu vikundi vingi vya ugaidi vinategemea ufadhili kutoka kikundi hiki kidogo. Naomba mniamini ndugu zangu kwamba ninakwenda kukimaliza kikundi hiki. Nimesha ni ngumu sana na hatari, lakini lazima nikamilishe. Wamwaga damu ya ndugu zetu na siwezi kabisa kukubali damu ya Watanzania ikapotea bure, lazima ilipwe. Hivyo nawataka muhakikishe kwamba mnashughulikia watu wa ndani wakati mimi nashughulika na watu wa nje. Kwa pamoja tutafanikiwa katika hili jambo. Akasema Matayo. Matayo, ni asubuhi ya leo mimi na msaidizi wangu Gosogoso tulipokuwa tumekwama hatujui nini ambacho tukifanye. Tulianza kujadili laiti kama ungelikuwa ungetusaidia kuweza kutuondoa katika mkwamo huu, kwani sisi hatuna ujuzi mkubwa katika masuala kama wewe. Nilimpigia Najma ili niweze kuzungumza na wewe, lakini simu yake haikuwa inapatikana. Akasema Ruby, na sura ya Matayo ikabadilika baada ya kusikia jina Najma likitajwa. Umesema Najma? Akauliza Matayo. Ndiyo. Najma yupi ulimpigia kutaka kuzungumza na mimi? Najma mke wako. Una mke anaitwa Najma wewe? Akauliza Ruby, na Matayo akavuta pumzi ndefu akatazamana. Kuna kitu nataka kusema Matayo? Ruby akauliza. Umefahamuje kuhusu Najma? Ulikuwa unanifuatilia? Matayo akauliza. Ndio. Maana uliniambia nisikufuatilie ili nisifahamu kama ulikuwa umebadili jina lako. Unaitwa Abu Zala wilaya wa Saudi Arabia na pia umemwoa Najma, si ndio? Akauliza Ruby. Ulifuatilia ukafahamu haya, si ndio? Kwa nini ukapuuza maelekezo yangu Ruby? Akauliza Matayo akimtazama Ruby kwa macho makali sana. Sikufuatilia bwana Matayo, nina heshima kwa bwana yetu. Nilipigiwa simu na Najma mwenyewe. Akajitambulisha kwangu kama mke wako na kwamba ulikuwa unanitafuta simuni hakunipata. Alinipigia kuuliza kama nilikuwa na kufahamu, lakini alikutaja kwa jina la Abu Zarawi na si Matayo Mulumbi. Nilimueleza kwamba sikufahamu na wala sina urafiki, rafiki anaitwa kwa jina hilo. Baadaye nilimpigia simu na kumtaka nitumie picha za huyo Abu, akadai kwamba hana picha. Nilipatwa na wasiwasi labda Uingereza wameanza kunitafuta, ikanilazimu kuingia mtandaoni kutafuta hilo jina na ndipo nikawa nimekupata. Akasema Ruby. Akamtazama Matayo, macho yake yalikuwa analengwa na machozi. Matayo akavuta pumzi ndefu kisha akasema, ni kweli yote aliyokuambia Najma ni kweli kabisa, lakini hapa si mahali pake, tutazungumza siku nyingine. Nataka tujielekeze katika jukumu lililoko mbele yetu. Akasema Matayo, na Ruby akafuta machozi. Matayo, naomba utuamini kwamba tumekwama na tunahitaji sana msaada wako. Tafadhali endelea na mission yako baada tu ya kuhakikisha kwamba tumeimaliza hili swala na nchi iko salama. Nisingekuomba haya kama tungekuwa na uwezo huo, akasema Ruby. Ruby, siwezi. Mission ninayokwenda kuitekeleza ni kubwa na yenye manufaa kwa dunia nzima. Na kwenda katika mission ya hatari kuliko mission zote nilizowahi kuzishiriki. Matayo, ni mission ipi hiyo ambayo unakwenda kuifanya ambayo ni muhimu kuliko kuisaidia nchi yako? Kauliza Ruby. Nakwenda ukiondoa kikundi hichi kidogo ambacho kimekuwa kishirikiana na magaidi na kuharibu amani ya dunia. Matayo, akasema Ruby, lakini Matayo akamkatisha. Don't say anything Ruby. Tayari ninafahamu kile ambacho nataka kusema. Kikundi hiki ndicho mzizi wa haya machafuko yanayoendelea hapa nchini. Hivyo misheni hii pia ni mwendelezo wa kuisaidia nchi yetu na dunia kwa ujumla. Akasema Matayo, na ukimya ukapita. Kuna mambo ambayo mtayasikia kuhusu mimi, lakini naomba mtakapoyasikia msiamini hata kidogo. Nipo katika misheni nzito na hayo yatakayotokea na kunihusu mimi ni sehemu ya misheni yangu. Ni sehemu ya misheni hiyo. Utakuwa ni mshangao kwa wengi, lakini ninyi naomba msishangae, kuweni na imani na mimi. Baada ya kuikamilisha misheni hiyo, mtarejea hapa nyumbani.
Akasema Matayo na kuwatazama kina Ruby ambao kila mmoja alibaki akiwa na maswali kichwani. Tuachane na swala hilo, kuna mtu anaitwa Asad Ismail. Huyu anaongoza kikundi cha IS katika ukanda wa Afrika Mashariki na Kati. Makazi yake ni Mombasa, Kenya, lakini kwa sasa hivi yuko hapa nchini. Ndiye anayesimamia jukumu la IS la kuchochea vurugu. Yeye na watu wake ndio waliomuua Mufti jana, na wao ndio ambao waliofanya na wanaoendelea kufanya mauaji ya viongozi wa dini ili kuweza kuchochea vurugu. Unatakiwa kuweza kumpata huyu Asadi, kwani atawasaidia sana kufahamu mambo mengi kuhusiana na watu anaoshirikiana nao hapa nchini, na mnaweza mkafahamu vile vile kuhusiana na wale ambao mnahisi kwamba wanahusika katika machafuko haya lakini wamepotea na hawajulikani walipo. Sifahamu Asadi anaishi wapi pale Dar es Salaam, lakini kuna mtu ambaye anaweza akawaongoza kujua mahali alipo Asadi. Mtu anaitwa Marwan Hosam. Huyu hapa anaishi kwa Botha, nyumba nambari 604. Hii ni nyumba wanamoishi magaidi wa IS. Na mipango yao yote ya mashambulio inapangwa katika nyumba hii hapa. Mkivamia nyumba hii mtapata mambo mengi sana ambayo yanaweza kuwasaidia kufahamu mambo mengine kuhusiana na hili swala, akasema Matayo. Matayo, nashukuru sana kwa taarifa hii. Na shauri, kwa nini tusiende kuvamia nyumba hiyo usiku huu tukiwa tuko pamoja na wewe kabla hujaendelea misheni yako? Akauliza Gosugosu. Kwa leo haiwezekani Gosugosu. Jambo hili mtalifanya usiku wa kesho baada ya mimi kuondoka. Mimi namaliza misheni yangu kesho usiku na kuondoka, na ninyi mtaenda kuvamia nyumba hiyo na kumkamata Marwan Hosam ambaye atawapeleka mahali alipo Asad. Kwa nini leo haiwezekani Matayo? Tunao makomando wetu ambao watatusaidia kuvamia nyumba hiyo. Ruby naye akasisitiza, haiwezekani kwa sababu ninaishi ndani ya hiyo nyumba. Akasema Matayo, na mshtuko uliowapata Ruby na Gosugosu ulikuwa ni mkubwa sana. Unashirikiana nao? Akauliza Ruby akionyesha sura ya wasiwasi. E bana. Basi tuishie hapo msikilizaji katika sehemu ya 8. Tutaendelea katika sehemu ijayo, itakuwa ni sehemu ya 9 msikilizaji. Mimi director Wayne, mtunzi ni Patrick CK. Mambo yanazidi kunoga. Sehemu ya 9 na 10 zinapatikana SMX hapo sasa hivi kama unasikiza kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix. Kajipatie kwa bei poa kabisa na utakuwa umemaliza msimu wa kwanza utaingia msimu wa pili chap. Kwa nini ungoje wakati bei ni ndogo tu inapatikana kwa SMX app? Tukutane katika sehemu ya 9. Bye. Bye. Bye tena.